Moja kati ya timu ambayo inashangaza katika ulimwengu wa mpira wa miguu ni Singida Black Stars. Wenyewe wanasema wameshafikia malengo, hawana cha ziada, hawadai wachezaji, kitu ambacho mimi sijawahi kukisikia kwenye timu yoyote. Manake timu nyingi zinapenda kuoverachieve, yani wafike malengo alafu wazidi.
Wazidi.
Ndio maana ya kuweka malengo kwamba at least uyafikie, ukizidi inakuwa ni ziada, na watu wengi wanatamani kuzidi hapo. Nasema hivi kwa sababu wao hawana shida, wanaachia wachezaji tu, na hii inanipa mashaka kuelekea mechi zao ambazo zimebaki, japo ameshatoka msemaji wao na amesema ameridhika na wao kama klabu wameridhika na kile ambacho amekipata. Malengo yalikuwa ni kucheza ligi ya mabingwa, kombe la shirikisho hatua ya makundi, wamefika kutoa taji lolote, wamechukua taji la CECAFA ambalo haliwezi kufika uzani sawasawa na ilivyokuwa miaka ya zamani, kipindi ambacho Simba Yanga walikuwa wanatolea macho sana.
Kombe la shirikisho.
Sasa hivi hata kushiriki ni issue.
Singida ni klabu ambayo of course mimi sielewi kama ipo kwa ajili ya kufanya nini kwenye mashindano ya kimataifa au kwenye mashindano ya ndani. Wanajitahidi kusajili sana wachezaji wengi wazuri ambao wanawapa assurance ya kumaliza nafasi nne kwenye nafasi nne za juu kwenye ligi kuu kutokana na ubora wa wachezaji ambao wanawasajili. Lakini klabu ambayo ni business oriented, yani biashara zaidi ndio ambayo wanaitolea macho, ambayo sasa wanaleta wachezaji wanauza, wanaleta wachezaji wanauza, wengine wanaondoka bure, wengine inatokea changamoto za hapa na pale. Wana changamoto nyingi za ndani ambazo pengine zinapelekea yote yanatokea. Wachezaji wao, kila mchezaji mzuri ambaye anatokea labda Simba inamhitaji, Yanga inamhitaji, wataachia, ataondoka. Sasa kuna wakati kuna wengine wanaondoka kwa sababu labda za kimaslahi, wengine wanaondoka labda kutokana na sintofahamu fulani, labda changamoto fulani na nini. Lakini Singida ni moja ya timu ambayo inapata wachezaji wazuri sana. Kama ingekuwa na uwezo wa ku maintain kwamba wachezaji ambao wanaanza nao msimu wanamaliza nao msimu, inawezekana Singida ingekuwa ni miongoni mwa zile timu ambazo zinagombania ubingwa serious. Yaani zile zinagombania ubingwa serious. Inawezekana kwa nafasi ya kwanza, ya pili wangeweza kuwepo, yani kuwa hata mabingwa wa ligi kuu. Lakini kuna wakati unaona kama hawapo serious sana. Kwa mfano angalia last season walianza vizuri sana na Patrick Aussems. Baada tu ya kufungwa na Yanga pale Zanzibar, mwalimu akaondolewa. Alivyoondolewa timu haikuwahi tena kuwa na consistency ya kushinda michezo mitano mfululizo au minne mfululizo. Haikuwahi kuwa hivyo mpaka ikamaliza msimu nafasi ya 4. Angalia msimu huu pia alikuwepo kocha Miguel Gamondi. Tangu Gamondi ameondoka Singida, mambo yake yamekuwa magumu sana. Kwenye Mapinduzi hawajafanya vizuri, wakatolewa. Kwenye ligi wakacheza mechi mbili, wamepata sare. Dhidi ya Dodoma Jiji wamepata sare na mechi ya juzi pia wamepata sare. Kwa yani hawajawa na mwendelezo tena kupata matokeo mazuri. Sasa matokeo ambayo wanayapata sio mazuri, bado wachezaji wanaondoka. Kwenye mechi za kimataifa hawajashinda hata mechi moja, wamefungwa mechi zote. Lakini wakati huo Damaro kaondoka kwenye timu, Chama kaondoka kwenye timu. Hawa ni wachezaji ambao kwa wachezaji muhimu kwenye kikosi cha Singida wametoka.
Na bado Azam pia wamechukua tena kiungo mwingine yule.
Wamemchukua nani kiungo yule Kamara,
Damaros ndo yuko Yanga eh?
Damaro ndo yuko Yanga. Kuna kiungo mmoja kwa wachezaga pacha. Walikuwa wachezaga pacha, nadhani ni Mghana yule. Naye ameondoka kwenda Azam FC ambaye pia alikuwa anahusiwa kujiunga na klabu ya Simba dirisha hili. Kwa wa timu inazidi kuporomoka kwa sababu wachezaji wazuri wanaondoka.
Diomande
Diamande. Yes. Kibabage naye kaondoka.
kaondoka pia.
Kwa hiyo Masalanga kaondoka. Eneo la goalkeeping. Umeona? Yaani ndani ya dirisha hili dogo wamepoteza wachezaji kama watano ambao wote walikuwa ni key players. Damaro, Diamande, Chama, Masalanga, Kibabage. Wote walikuwa ni key players kwenye timu. Wameondoka. Sasa kwa timu ambayo iko serious kwa ajili ya kushindana, haiwezi kuruhusu wachezaji hao wote watano waondoke kipindi hiki. Lazima itaboresha timu ili iweze kufanya vizuri zaidi. Of course walikuwa wamefunga kusajili, nimeona jana wamefunguliwa. Wanaendelea kusajili. Wameleta kiungo mmoja kutoka Kongo. Anakuja ni kiungo mzuri. Lakini kwa timu ambayo Inahitaji kushinda ubingwa, manake sio inapunguza quality kwenye timu, inatakiwa iongeze quality juu ya quality ambayo ipo. Kwa hiyo
Kuna mashaka wanaweza wasishinde pia mechi yao hiyo ya nyumbani.
Yeah, of course. Na hayo mashaka pia wanaweza wasishinde.